Asubuhi mtazamaji wetu wa Mlimani TV, popote ulipo na unapotufuatilia, nikukaribishe na nikualike katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Kipengele ni yasemavyo magazeti. Jina langu ni Majidi Hamisi. Leo ni siku ya Jumanne ya Julai 4, 2023. Magazeti ambayo tunayo kwa siku hii ya leo ni gazeti la Mwananchi Tanzania, tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, tuna gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Vile vile tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Na tuanze kuangazia magazeti kwa siku hii ya leo kwa kuliangazia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele imeanza kwa kusema ngoma nzito, jaji mkuu apingwa kortini, wakili afungua kesi kupinga uamuzi wa Rais Samia kumuongezea muda Profesa Juma, na ataka mahakama kuitafsiri vifungu vya katiba vilivyotumika kufikia uamuzi huo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4. Polisi waagiza doria kwa mabasi ya usiku. Jeshi la polisi limetoa maagizo kwa makamanda wa mikoa yote nchini kuhakikisha wanafanya doria katika barabara zote zitakazotumiwa na mabasi yatakayofanya safari saa 24. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Samia ahofia tishio la njaa na atoa maagizo. Undani wa habari hiyo ni ule ukurasa wa 5. Kiini na tiba migogoro ya vigogo CWT. Undani wa habari hiyo ni ukurasa wa 16. LATRA ijipanga kuzipiga mnada bajaji zote korofi. Habari hiyo inapatikana ule ukurasa wa 26. Serikali yazitaifisha mali za Young Omari. Habari ni ukurasa wa 21. Mikasa ya kijamii, mwanafunzi afichua jinsi alivyonusurika kuozwa mara tatu. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3. Kesi mkataba DP World yaanza kunguruma, ni habari katika ukurasa wa 2. Na muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania unaonekana hivyo ndivyo lilivyo ukurasa wa mbele. Na niliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo. Habari imeanza mazungumzo maalum, Tundu Lissu asema Dr. Slaa aje hajafukuzwa. Ni habari katika ukurasa wa 5. Afunguka kinachoendelea kati yake na Mbowe na kinachomkwaza katika maridhiano. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5. Rais Samia awapa siri wana SADC, maisha yapo kwenye kilimo. Habari ukurasa wa 2. Lori la ua ndugu wanne na wamo bwana na bibi harusi wakitoka kufunga ndoa. Ni habari katika ukurasa wa 4. Wakili afungua kesi ya kupinga jaji mkuu kubaki ofisini hadi sasa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Daladala Arusha za goma kutwa nzima kisa bajaji. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Na vile vile hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya wakazi wa kwa Marombo jijini Arusha wakiwa wamepakiwa kwenye guta jana kutokana na mgomo wa daladala jijini humo. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika hivyo, na ukurasa wa mbele unaonekana namna hiyo. Na niliangazia gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa ambayo imepewa imeanza kwa kusema Samia ataka mapinduzi ya kilimo SADC, atoa changamoto kwa mabunge na akerwa tatizo upungufu wa chakula, ajivunia Tanzania kuwekeza kilimo biashara kwa vijana. Habari ukurasa wa 2. Majaliwa charuka ujenzi mji wa serikali. Habari katika ukurasa wa 4. Hakuna katazo kumwongezea muda jaji mkuu. Habari hiyo inapatikana ule ukurasa wa 7. Mfumo emama waokoa maisha 741 ni habari katika ukurasa wa 7. Mabasi 38 New Force yafutwa safari alfajiri ni habari katika ukurasa wa 7. Rais atengua madc Temeke na Kilindi ni habari katika ukurasa wa 2. Bakita yasambaza Kiswahili Rwanda na Burundi ni habari katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Na hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia viongozi mbalimbali wakiwamo maspika, naibu maspika na wajumbe wa mkutano mkuu wa 53 wa jukwaa la mabunge ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC PF, uliofanyika Arusha huko jijini. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki linaonekana namna hiyo ukurasa wa mbele. Na sasa nigeukie gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele imeanza kwa kusema Nchi za SADC zijikite kwenye sekta ya kilimo, ni Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hivyo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Osmani aikaribisha taasisi NOA ARK, habari ukurasa wa pili. ZSSF yaanza zoezi la uhakiki wanachama wastaafu, habari ukurasa wa tatu. Mapigano ya pamba moto nchini Sudani, habari ukurasa wa 9. Waziri Tabia ahimiza matumizi sahihi ya Kiswahili sanifu, habari ukurasa wa pili. Na hapa vile vile kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi mbalimbali wakiwamo spika, naibu na wajumbe wa mkutano mkuu wa 53 wa jukwaa la mabunge ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC PF uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Grand Melia uliopo jijini Arusha. Gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ukurasa wa mbele unaonekana namna hiyo. Na sasa niliangazia gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gazeti ambalo huandika habari za michezo na burudani. Habari kubwa yenyewe, acha kiwake Simba na Yanga zategeana airport, habari ukurasa wa pili. Baleke kuongoza mapro 9 leo jijini Dar es Salaam. Na Gamondi aja na surprise. Ni surprise ipi? Nunua nakala yako ili upate undani wa taarifa hiyo. Usajili mpya Ulaya kumenoga ni habari katika ukurasa wa 5. Miezi 6 ya Arajiga na Sasi ni habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. 5 Mtibwa wametoa ubingwa wa umri chini ya miaka 20 mara 5 mfululizo, ni habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Azam FC haikubaliki Chamazi, ni swali hilo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na hapa kuna thank you 4 kwa upande wa Yanga na 8 kwa upande wa Simba Spoti. Hadi jana jioni Simba walikuwa wameshatangaza kuachana na wachezaji wao 8 huku Yanga wakiachana nao 4. Ni habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na sasa niziangazie kurasa za nyuma ambazo pia huandika habari za michezo na burudani. Imeanza kwa kusema not for sale, Tottenham Hotspur imesema hivi, Harry Kane hauzwi. Ni gazeti hili la Mwanaspoti na ndio habari kubwa ambayo ipo katika ukurasa huu wa mwisho. Na niliangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa imeanza kwa kusema Hemedi asema tutaishika mkono ZIFF. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Mborimborini yatwaa ngao ya Yamle Yamle Cup, ni habari katika ukurasa huu wa gazeti la Zanzibar Leo. Kocha Yanga kuwasili Ijumaa, ni habari hiyo. Sport Pesa ya mwaga mamilioni Singida Fountain Gate, ni katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Na niliangazia gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa ukurasa huu wa mwisho imeanza Rais Malawi aialika Yanga, ni mara baada ya kupata mwaliko huko nchini Malawi. Tanga gumzo ngao ya jamii, ni habari katika gazeti hili la Habari Leo. Mtibwa Sugar watetea ubingwa chini ya miaka 20. Hatma ya Mayele bado Yanga, ni katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Pia hapo kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Mtibwa Sugar wakishangilia baada ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa umri huo katika mchezo wa fainali dhidi ya Geita Gold uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam hapo juzi. Mtibwa ilishinda kwa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold. Ni gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Niliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa huu wa mwisho. Habari kubwa imeanza kwa kusema Yanga na Big Bullet kuvana Malawi, ni mara baada ya kupata mwaliko huko Malawi. Simba kambi sasa kumekucha, ni habari kutokea huko viunga vya Msimbazi. Messi atumie miaka 3 kukubali kutua Inter Miami, habari ukurasa wa 21. Mkude atabiriwa makubwa akitua Yanga, ni makubwa haya yapi? Ni habari katika ukurasa wa 23. Na namalizia na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa imeanza Yanga mpya kuanza leo, ni habari katika gazeti hili la Mwananchi. Akina Arajiga na Sasi warudishwa ligi kuu, ni habari ukurasa wa 27. Tonali mchezaji gari zaidi Italy, ni habari katika gazeti hili. Wachezaji Simba tayari kwa msimu, ni huko viunga vya Msimbazi. Na hapa pia kuna habari picha ambayo inamuonesha mwenyekiti wa bodi ya ligi TPLB Steven Mguto wa pili kushoto akimkabidhi kombe la ubingwa nahodha wa Mtibwa Sugar Ladrick Chasambi baada ya kutawazwa kuwa mabingwa mara tano wa ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 uliofanyika kwenye uwanja wa Azam Complex. Gazeti la Mwananchi Tanzania linatukamilishia yasemavyo magazeti kwa siku hii ya leo. Magazeti ambayo tulikuwa nayo hapa studio ni gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tulikuwa na gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, vile vile pasina kulisahau gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na kufikia hapo, kutoka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Majidi Hamis, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV, elimu kwanza.